Ladies and gentlemen, for those of you who understand Kikamba like me, you heard Stephen Kalonzo Musyoka being interviewed in one of the Kamba stations. And according to Raila should name him as his running mate. Failure to do that, Raila should forget the presidency. That is what he was saying. Asked whether he would join Kenya Kwanza, the answer was an emphatic no. Alisema kamwe hawezi kujiunga na Ruto. Na kulingana naye unajiuliza kwa nini anasema ya kwamba Raila is going to lose these elections if he doesn't nominate him as his running mate. I don't agree with him. I don't know you, my viewers, whether you agree with what Kalonzo was saying. Even if you are here for the first time, kindly subscribe to our channel. This is Gachie Skyman, the tallest man in Black Africa, and we analyze politics here like you are not likely to find what we are analyzing here in another channel. So if you think that Kalonzo is of much importance to Azimio, you better change your attitude. Because if you ask me, I have a number of reasons why I think Raila will win these elections with or without Kalonzo. If Kalonzo can remain with him, well and good. But if he has to go, because it is very clear that he is sabotaging Raila, he has brought more harm than good, then you better change your attitude. The first reason, in my view, is that if Raila nominates Sabina Chege as his running mate, Sabina Chege is going to snatch, is going to turn tables in the mountain. She's likely to get a lot of following in the mountain. Murang'a especially, the people are going to move in doves in Azimio because whether you like it or not, tribe politics in Kenya is tribal and very regional. Ni mtu na watu wake, mtu na kabila lake. And that is why you find Kalenjins in UDA. That is why you find the Luos and Kisiis and others in ODM. That is why you find Wiper with these Kambas. So I don't think the Kikuyus are going to ignore the running mate of Sabina Chege. The other reason, in my view, why I think Baba is going to win these elections with or without Kalonzo is because traditionally, Baba has always had his traditional voters. He has a wide following. Somebody who can get 44% twice or almost thrice is somebody you cannot ignore, because his traditional support is usually in Nyanza, Nairobi, Coast, Northeastern, and Western. And I'd like to dwell here mostly on Nairobi. Nairobi, I think you get more than 70% of the votes. Because when you look at the tribal arithmetic here, Uhuru is there, Raila is there, and the Kalenjin people are not very many in Nairobi. In fact, kama kuna mahali ambapo Wakalenjin wamekataa kuja Nairobi, utawapata Eldoret na Nakuru, huko ndiko wametorokea. Kwa hivyo kile kilichopo ni kwamba traditionally Raila has always won in Nairobi. Amewahi kumshinda Kibaki, amewahi kumshinda hata Uhuru Kenyatta. So this time round ukiangalia Ruto utaona kwamba is just a lightweight in Nairobi. Na kile ambacho kitatokea ni kwamba he is going to get very few votes. In fact, Ruto may not even get one. Anaweza kukosa hata nini, hata MCA, anaweza kukosa hata MP or because governor hawezi pata. Hivyo ndivyo ilivyo. So that's why I'm saying with or without Kenya, with this man from Tseikuru, that is Kalonzo, Raila will win the presidency. The other thing that I think Baba can do, and is reason enough for him to win the presidency without Kalonzo, is that he needs to empower Ngilu. Ngilu should lead the war in the Kamba nation. Anafaa aongoze pale, afuatwe na kina Baba na wengine. I think without Kalonzo, Ngilu can garner about 20% or more of the Kamba votes. I don't know what you think, because when you look at Alfred Mutua, other than the sentimental value that was bringing Azimio, there were no votes. Hakuna kitu ambacho analeta pale. Na it's just a heavy, no, it's just a lightweight. I would call it, I don't know, but because it's lighter than a lightweight in Kambaland. The other thing is because when you look at Uhuru, Uhuru has not been campaigning in the mountain, and I believe he will come out. When he comes out, I think Uhuru alone Can be able to garner more than 3 million votes. So if you add this to what Baba can get, or the traditional Baba's votes, you agree with me that this is one team that will be so difficult to defeat. Kwamba wakati atajitokeza, unajua hajajitokeza, unajua hajafanya campaign, and I think here I want to blame him because he's taking too long. Na when he's taking too long, inaonekana is like he's not fully decided. Kwa hivyo, and he's also affecting Jubilee, kwa sababu ukiangalia Jubilee ndio hajajitokeza vizuri kumpigia debe Amolo Odinga. Utaona ni kama ni wale ambao tunaweza kueleza kama maji fufutede, not hot not cold, just lukewarm water. Kwa hivyo wanatakiwa kujitokeza pale wampigie debe Jubilee, waseme na wasimame na Baba kama anavyofanya Kanini Kega, kama anavyofanya Martha Karua and Sabina Chege. So those are the only three people in because I believe even Peter Kenneth is not doing enough. Kwa sababu ukiangalia utaona kwamba hawa watu ukilinganisha na Kenya Kwanza, ukilinganisha na vile ambavyo kina Rigathi Gachagua wanafanya, kina kwamba wanahitaji kufanya kazi kwa bidii bila kuogopa chochote, na I think this is why I'm saying if they work hard enough, Baba will win these elections very early in the morning. The other thing is that yesterday Radio Africa carried out an opinion poll in Kiambu County, na kile ambacho kilishangaza zaidi, matokeo yalikuwa kushangaza, nafikiri mtayaona because I actually participated in this and kile ambacho kilitokea ni kwamba Baba alitokea with 49% and Ruto had 51%. Na cha kushangaza zaidi, the coincidence is that Sadifa is that haya ndio matokeo pia tulikuwa nayo Kiambaa wakati tulikuwa na by election, wakati Kawanjiku alikuwa anachaguliwa pale. Kwa hivyo kilichopo ni kwamba I think things have not changed. So it will not be surprising for Baba to get 49% or even more, especially if he nominates Sabina Chege, kwa sababu kile ambacho kinatokea ni kwamba vile nimesema, politics in Kenya will always be tribal na kama unavyoona utaona kwamba unajua Kiambu ni mahali ambapo Baba amekuwa akipata kura, tuwezi kusema kwa sababu unapoangalia in the last general elections Baba I think garnered 12% in Kiambu, na ukiangalia utaona kwamba and this is Uhuru's home turf, na kilichopo ni kwamba Kiambu is somehow cosmopolitan, na kama aliweza kupata 12% during that time, sembuse wakati kama huu ambapo sasa Uhuru anamuunga mkono, akina James Nyoro the governor wanamuunga mkono, wengi wanamuunga mkono pale. Kwa hivyo utaona kwamba Baba can win these elections without these guys. The other reason is that Azimio needs to bring the think tanks in politics. Watu kama Anyang' Nyong'o, where are they? Tunaona hawajitokezi. Watu kama Otiende Amollo, where are you? James Orengo, you have become dormant. Sijui kwa nini mnaachwa. I think Baba should bring these people on board. Usiwe unawacha kule nyuma. Nobody is going to blame you. Unajua, and desperate times call for desperate measures. No effort should be spared in Azimio for Baba to win these elections, kwa sababu wakirega hivi kama unaona kwamba unaona Kenya Kwanza wanafanya juhudi zozote zile, hata kutumia pesa kuwanunua hawa watu ambao unasikia wanaenda katika Kenya Kwanza wakitoka Azimio, sio kwamba wanatoka vivi hivi. Wanatoka kwa sababu mkono mtupu haurambwi. Lazima kuwe na kitu ambacho mtu hawezi akaramba mkono mtupu. Lazima kuwe na asali, kuwe na chumvi, kuwe na sukari pale. Kwa hivyo kilichopo ni kwamba utaona wakiwa pale, Baba hatumii pesa. That's the funny thing about Baba, hatumii pesa. Ni vizuri kutumia pesa kwa sababu pesa huvuja milima, pesa hubomoa milima. Na Uhuru, because Uhuru is also very rich, he also come out because in the mountain watu wanapenda pesa sana. Kwamba kule katika sehemu za Mlima Kenya, kilichopo ni kwamba I believe kwamba wataona matunda na watakuja kufurahi wao wenyewe. Jambo lingine ambalo linajitokeza ni kwamba this issue of zoning, political zoning, pale ambapo nasema Jubilee huku, ODM huku, what, I think this issue should be abandoned kwa sababu you see there's no need of Jubilee fronting candidates in Luo Nyanza or in Kisii, kwa sababu hata wakipeleka pale watashindwa, ama na hata Mombasa, sehemu zingine vivyo hivyo, ikiwa wanaona vizuri ya kwamba kuna mahali hata wakipeleka watu, kwa mfano, do you think if Jubilee wapeleke a candidate In Siaya, unafikiri watashinda? Unafikiri kuna chochote ambacho kitabadilika? Hakuna. But there's one thing, there's one advantage of not zoning. It will help the voters turn out to increase in favor of Baba, kwa sababu kila mgombea atawavutia watu wake waje wapige kura, kwa sababu kama unavyoona utapata ya kwamba wakianza kusema hivi, kwa mfano vile ambavyo Alfred Mutua alikuwa anasema, unajua ni kumaanisha kwamba watu wake, if you zone the country, itamaanisha kwamba wale watu ambao wataambiwa wasisimame katika zile sehemu, ni kwamba watu wao ambao wanaunga mkono watatokea pale, and then what will happen? It is Baba who is going to be disadvantaged. So there's no need of zoning this country. Let the best person win. Jambo lingine ambalo wanafaa kufanya, kuna hawa watu wakina Kamada, Maina Kamada, kuna watu kama Ohon Murathe from Gataga. These people like Atwoli, I think let them take a back seat. Wacha tuwe na vuguvugu la vijana, tuwe na vijana ambao wataongoza pale, wasichana wa pale, kina mama wenye nguvu kama Sabina, kina Martha Karua, let them be on the front line, kwa sababu utapata kwamba hawa watu kadiri wanavyoongea sana ndio watu ambao wanajiuliza maswali mengi, wanajiuliza kwani Azimio ni chama cha wazee? Na kuna watu ambao wanafaa kuwa pale mbele. You see, because one thing I have always said in this channel is that never underrate one Samoei Ruto, because this guy is very charming. He is very very calculating. Ni mtu ambaye ana mikakati mingi sana. Kwa hivyo asipochungwa sana anaweza kupenya na mkamuona mkashindwa kumpata akiwa ameshafunga bao. Kwa hivyo I think he needs an equal match. He doesn't, okay, unapoangalia upande wa Azimio utaona kwamba it's like he doesn't have a match. Kwa hivyo unahitaji mtu ambaye ataweza kukabiliana na huyu mtu ili waweze kumshinda, kwa sababu naye Uhuru anafaa kujitokeza sasa, kwa sababu kama tunavyosema, chelewa chelewa utapata mwana si wako, because in politics presence is very very important. Kule kujitokeza, kule kuonekana kunaweza kusaidia sana, na ndio sababu unapoona ya kwamba kwa mfano wale watu ambao unaona wamejitokeza sana, unaona hata kupigwa hapigwi na watu, utaona kwa mfano Alice Wahome, utaona Rigathi Gachagua, Ndindi Nyoro, wakati walijitokeza huku UDA haikutoa watu wengine, kuna watu walijitokeza because these guys have always been there. Akina Murkomen, nobody is opposing them, lakini unapoangalia mahali ambapo watu wajitokeze, na hii ndio sababu utaona Uhuru aliweza kupoteza sehemu ya Mlima Kenya. I don't know what you think, my viewers, because I think Raila can win these elections and all odds are against Ruto. How the gods has conspired to make Baba the president of this country. And I think you should not lose this chance, kwa sababu kile kilichopo ni kwamba luck doesn't strike twice. Inakuja tu mara moja. Bahati ni kama mtende, unakuja tu mara moja, na usipoipata, usipoitumia vizuri, unaweza nini, you can regret in future. You are there, you have not subscribed to this channel. This is Gachie Skyman, the tallest man in Black Africa. Kindly comment, let us know where you're watching us from. Support this channel by hitting that thumbs up button and subscribe if you are not subscribed. This is your host. Again, have a great day.